Ah, toa.
Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Toa kila kitu. Toa, mbona chelewesha? Toa.
Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Haya nayosikia hapa mtaani ni kweli? Baba wewe unaheshimika, watu wana mawazo yao wanakuletea wewe, wana shida zao wanakuletea wewe.
Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachacha
Eh? Una swali swala tano. Kwenda kutembea na yule mvuta bangi.
Mimi nikuuliza wewe. Wewe masuala yako ya birthday na mkeo mshamaliza? Na kuuliza masuala yako ya birthday na mkeo mmemaliza? Hujamaliza la kwako unakuja kuuliza la kwangu? Eh? Kamalizana na mkeo huko. Mkeo anakushinda unakuja kutaka masuala kwangu. Inaiswi. Ndio inavyokuwa. Eh? Ndio maana kiongozi ukitaka kuongoza kwanza sheria ianzie nyumbani kwako. Kama nyumbani kwako umeshindwa wewe hufai kwa kiongozi wa wananchi. Sasa yako yamekushinda na mkeo nyumbani unakuja kunizamia. Baba, nasikia ina kweli. Yaani wewe unanizalisha mimi?
ila mke kachacha
Mimi nitembee na kitatange. Wewe kakwambia nani? Nani anakuambia? Eh? Sasa kama umekosa neno la kuniambia na kuomba uondoke nyumbani kwangu. Huna neno la kuniambia, ondoka nyumbani kwangu. Sitaki maneno ya kijinga jinga.
Bate bate chanzo baba hataki birthday ifanyike ila mke kachacha maana takarate Birthday, oh, birthday, oh, birthday, oh, birthday, oh, birthday, oh, birthday, chanzo cha matatizo.
Ondoka.
Bate bate chanzo cha matatizo. Bate bate chanzo cha matatizo. Apata kibate ifanyike ila mke kachacha maana takarate. Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachacha maana takarate. Birthday, oh, birthday,
Tulia. Tulia, tulia, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Ah, toa kila kitu ulicho mfukoni.
Basi chukua simu.
Toa kila kitu.
Chukua simu.
Ah, toa.
Ngoja nikupe.
Toa kila kitu.
Ngoja nikupe.
Toa, mbona chelewesha? Toa.
Chukua, kuna simu hii.
Bado.
Na hela hii lakini niachie angalau nauli.
Toa zote toa. Yaani hela mzima na 5,000 tu. Mwanamume mzima na 5,000. Toa na hiyo.
Basi chukua na simu nyingine.
Ah, toa.
Chukua na simu nyingine ndogo, lakini niachie angalau nauli.
Toa. Toa kila kitu.
Basi chukua.
Ah, nenda.
Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachacha maana takarate. Birthday, oh, birthday,
Ah, mwanangu, naona upo mtoto achezea simu.
oh, birthday, chanzo cha
Hebu acha upumbavu wako wewe.
bate bate chanzo
Mimi ni kama mama na mama kama wewe.
Ha, si wewe jamani.
Yaani wewe mvuta bangi unaweza kama mimi mamangu.
Litaweza kunizaa. Wewe una baba.
Babangu mimi ana swali hawezi kutembea na mpumbavu kama wewe bwana wewe. Na siwezi nikakuita mimi mamangu wewe. Wewe mvuta bangi mbwa nakujua kabisa nani nikuita mamangu.
Nakwambia hiyo siku ambayo utaponikuta na babako.
Mama babangu atakuwa kichaa.
Najua bado. Na hata kuniona siku nipo na babako tumeshikana mikono tunapita hivi, ndio siku utacha mdomo le ha. Ndio huyo, ama ndio mimi, afu ndio nakwambia ndio mimi. Kama ulikopo na mkeo utanamkia shikamoo mama.
Wewe ndio wazimu unaotaka kuniletea mimi hapa. Natoka mpango unaniletea mimi hapa.
Mimi mimi nakutania eh.
Eh?
Yaani unajua mimi nakutania.
Unitania mimi sina utani na mimi siwezi kuona mama kama wewe, acha upumbavu babangu pia maswali wewe hivyo usitoke utie aibu babangu wewe.
Oh,
Aha.
Ifanyike ila mke kachachamaa anataka
Baba yako yani hapa ndo kapenda. Baba yako hapa ndo kataka, utake usitake, mimi ndo mama yako.
bate bate chanzo
Wewe babangu maswali. Una heshima yako, wanakuheshimu watoto wakubwa wazee wenzako.
Unajua sijakuelewa mwanangu, unapokuja unaongea tu unasema kitatange kitatange na yaani umekutana na kitatange.
Lakini baba wakutembea na kitatange? Eh? Wewe kabisa wakutembea na kitatange, kitatange unajulikana kabisa kitatange mvuta bange muhuni anajulikana. Nani asimjue kitatange unakuja kutembea naye wewe baba kweli?
Ndio maana nikakwambia huyo muuni umekutana naye tu analopoka, na mtu akishavuta bange anafanya anavyoweza. Mimi babako nitembee na kitatange kweli? Unavyoniona nilivyo, nikikanyaga hatua moja pamebonyea, hatua ya pili pamebonyea, natembea kwa madaa na chenji naripa babako. Nikachukua kitatange kweli? Mvuta bange yule. Nitembee na mimi?
Mimi nimetoka hapa nimechukua simu yangu nimeenda kujiunga wifi. Pale kwa Majumba. Nimeenda najiunga wifi, nimetulia peke yangu, najua mwanao sipendi makundi makundi. Nimekaa natumia simu yangu. Katokea ametokea kitatange alipotokea huko. Nisalimie, niamkie, niite mama. Mimi mama yako. Nikamwambia mimi unaweza kama mamangu wewe. Mimi mama yako, babako asemi chochote kwangu. Nikamwambia uwezi. Yaani mwendo wazimu kama wewe mvuta bangi kama wewe afu wewe nikuchukulie mimi unikuite mimi mamako. Kabisa nikuamkiwe mama. Eh? Basi kanitia ujinga kweli. Kwa hiyo roho inaniuma kama kweli babangu anatembea kitatange. Sio swala zuri.
Nisikilize sasa. Umeniamini nafikiri. Ukikutana na mtu wa aina hiyo mwanangu, vumilia. Hawaeleweki, analopoka tu maneno yoyote. Sasa mimi kwa sababu usigombane naye mwanangu. Nisikilize. Wewe utakapokutana naye utakwambia, ah, mwanangu mwambie mama. Mwanangu mwambie mama, mkubalie.
We baba, mimi siwezi kumuita kitatange mama mimi.
Eh?
Siwezi kumuita kitatange mama hata siku moja. Siwezi kumuita hivi kitatange mama. Mchizi mimi muite mama baba.
Watoto na wana, kila mtu ukikutana naye. Nitafanyaje? Maana maji sasa nimeshavulia nguo, sina budi kuyaoga. Eh bwana. Ah. Bwana, liwalo naliwacha tu wenyewe. Wazungumze, watasema mchana, usiku watalala. Pumbavu.
Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Bate bate chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike ila mke kachachamaa anataka radhe. Radhe, oh, radhe, oh, radhe, oh. Bate bate chanzo.
Da, vipi hapa askari wangu? Kama kawaida. Da, wewe acha tu askari wangu.
kaa hapo kwanza chini bwana.
Da, tokea huko askari wangu. Wewe acha. Da. Sikilizia yangu kwa miziki kudale huko nilipotoka au kwa nilipotoka jao kishenzi yani. Ah, we acha tu. Si unajua askari wangu?
Toa ndonga sasa.
Ah, we nimekutana na mbongo huyo. Oya, kanikimbiza, kaniunganishia askari wangu ile ile. Si unajua? Sijui kamtuma nani, sijui kamchomesha nani kudadeke. Yaani da.
Ah, hayo wewe kado ujue kama wewe majungu wengi hapa mtaani mwenyewe si unaelewa, lakini wewe mwenyewe unaelewa majungu hapa kibao tu.
Ah.
Alafu na kila siku kila nini mwenyewe unavyoona ile pale ule nani.
Mimi najua chafu yangu.
Mwenyewe nimemkataa sasa hivi. Yaani hata sina time nayo, sina habari nayo, yani mimi naangalia harakati zangu.
Mbala moja, mbala na swadu.
Swadu kwa iko wapi?
Swadu si nimeuza 10,000, swadu si nimejipoza mwenyewe 10,000 ndio kununua vitu vyangu, jokata vyangu. Hapo jana nikimbiza yule afande na bogi mfukoni, nimenunua bogi. Na naondoka nalo nduki, nikasema ngelikamata ingekuwaje?
Ah, mwanangu.
Ningekuwa na kesi kibao askari wangu.
Ngeda hey.
Ndio hivyo. Kwanza ile mbaya vipi? La mkopo au lenyewe la fulani?
Na mkopo wapi babu lenyewe babu panyu panyu. Unajua panyu? Panyu yenyewe yani. Sio ya mkopo eti sio ya mchongo. Ah we 06 zao hizo 07 05. Ah we wapi wewe yenyewe.
Michongo imekaa vibaya mwanangu, sasa michongo imekaa vibaya vipi ujue?
Sasa tuna force kwa sababu mambo ya shughuli tu hapa kwa sababu rafiki yetu ndio tunaingia lori tuna force ile ile. Si unajua ile. Wewe mwenyewe unajua ujue.
Alafu mimi mwenyewe kwa babake nimemwambia dada ujue kuna Alex. Nimemwambia mpenzi wangu mwenyewe sielewi wala nini. Ndio maana nikuta hapa mimi nilikukuta nimejinamia tu kikango hata sielewi. Na sielewi kama nitaelewana naye kama atanigaia au vipi. Kama ndo nina force au vipi, kama na wewe tuendelee kuforce au baridi.
Bora tuforce tu kibishi mapenzi yapo babu wenyewe hapo kesho atakwambia shughuli inakaribia nakwambia hela hana. Wanaume wajui ya watu ingie lori wenyewe. Chaisano ile ile. Si unajua chafu yangu ile ile.
Baba azingua sometimes ndio maana mtu unaambiwa hata uvute bange, ukaushe tu angalie maisha yako mengine ya baadaye.
Tunakula tu. Tembeza kitu basi, mbona unavuta peke yako nyumba kinaisha askari wangu wewe vipi unajisikilizia sana babu wewe vipi babu?
Kitu kimeisha hiki baridi kabisa. Sasa leo umekuja tangu saa zile.
Unasikilizia. Sasa hujui kama mimi navuta.